Walifika mahali wakajifunza kutoka kwake hadi na jinsi ya kuongea. Napata wakati Peter alikuwa na deny Jesus, Matthew 26 verse 72, 73, 72 inasema, "But again he denied with an oath, 'I do not know the man.' And after a while, those who stood by came to him and said to Peter, 'Surely you also are one of them, because your speech betrays you.'" So there was a way Peter alikuwa anaongea ambayo hiyo speech ilikuwa inaonyesha kwamba there is a uungu ama Ukristo ambao umeingia ndani yake. So the more tunakaa katika kufundishwa na Roho Mtakatifu, kukaa karibu na Roho Mtakatifu, the more anatufundisha jinsi ya kuongea na jinsi ya kuishi kama Wakristo ambao ni tofauti na watu ambao wako na maroho zingine ambazo si takatifu.
Amen.
Kwa hivyo mtu akishaokoka inafaa naye pia ajifungue katika kufundishwa.
Amen.
So the more unafundishwa, the more hata lugha yako inabadilika. Unakuwa mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Yeah.
Amen. Tumpigie makofi. Amen, amen. Peana pale pale nyuma kwa Esther, alafu Lois baadaye atachangia. Tumpigie tena makofi wapendwa. Ametueleza vizuri lugha hii ni ya vijana ambayo wanaitumia kwa ukora katika hali ya kujidisguise ili wasieleweke vyema na wazazi wao. Kwa hivyo kwa mtazamo wa John ni kwamba lugha hiyo then mtu akishaokoka si vizuri kuendelea kuitumia. Haya, tusikize sister wetu Esther.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza sema about Sheng, number one, iko different kwa kila mtaa, si ni kweli? Ukienda Mombasa, Sheng ya kule haifanani na ya Nairobi. Ukikuja hapa tena haifanani. So because they coil the words depending on the environment. So iwapo utakaa tu na ile lugha, does it mean utahudumu hapo tu ama utacommunicate na watu wa pale tu?
Okay.
It is limiting.
In limit.
Na the other thing, wakati unatumia ile lugha haina mipaka. Hata neno la Mungu kuna vile utaicoil, hata jina la Mungu kuna vile utaicoil. Nimesikia Sheng majina kama tatu nne za Mungu. Na wewe kama Mkristo unafaa kuwa na wivu wakati jina la Mungu linachezewa,
Inatumiwa vibaya.
linatumiwa vibaya ama anaitwa kwa jina ambayo haiko sawa. So wakati tunapata kuokolewa, kuna zile tabia za kwetu tunaacha. Iwapo wewe lugha ndio ya kwenu na ndio unafaa kuacha ndio uweze kushika njia ya Mungu. Mimi nikitazama hapo nyuma, ungesikia Wakristo wakitembea tu vile wanaongea, unasikia wao wale ni wale wa wokovu. Si ni kweli? Wao ni wale.
Ni kweli.
Kuna ile lugha tu, yani they instill the word of God in their communication, ya kwamba wakitembea wakiongea wanatofautika. So wakati tunakubali neno la Mungu, tukubali kuitanishwa na kukuwa identified na neno la Mungu, hata kwa speech yetu, kwa matendo yetu, kwa hali zetu zote. So hizi hali za kwetu tukubali kuziacha, sababu mimi nikikuja na hali za kwetu na mwingine na mwingine, hakika Mungu hataona wana wa Mungu katikati yetu, lakini ataona kila mtu amekuja na hali zake.
Amen.
So Sheng, it is among the things ambazo zinatu identify na kwetu, tuziache, tushike lugha sanifu ambayo nikinena na Mkristo yeyote yule atasikia ako sawa na ataelewa what we are talking about.
Amen. Tumpigie makofi. Amen. Now, Dada Esther anamaanisha kwamba hii lugha ni kwamba ni kama ya vijana, na sasa wokovu unatuita kutoka katika tabaka mbalimbali. Kwa hivyo hata kama ni vijana wanapompokea Yesu Kristo, ni waige lugha sanifu ambayo inatuunganisha sote. And then ameongezea kwamba Sheng huwa zinatofautiana kulingana na mazingira. Now ikiwa wewe unaiga Sheng ya Mombasa, haiwezi kuwa familia na ya Kisumu ama ni ya kwingine kule. Kwa hivyo unaona utakuwa pia yani iko limited. Kwa hivyo Hali zozote Sheng kulingana na Esther ni lugha isiyokubalika. Amen. Amen. Tumsikize Dada Lois.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza naweza sema nimepata mingi kwa wenye wameongea kwa sababu ni mimi niliuliza swali, lakini kidogo nataka ku reframe hiyo swali. Swali haikukua kwa lugha ya mtaa, yani Sheng ya mtaa hivyo. Nilikuwa nimeuliza kwa mfano, ukiangalia Kiswahili, mtu mwenye yako Mombasa Kiswahili yake si kama yangu. Mimi labda nikiongea Kiswahili nita mix English na Kiswahili. Si ati nimeongea kuficha kitu, lakini kulingana na hiyo mazingira unapata nikipatana na mtu maybe nikitaka kupita hapa kwa Anastasia, sitamwambia samahani nipishe, nitamwambia kiasi, songa songa. Lakini sitakuwa nimetumia kama yani hiyo Sheng.
Ni sawa.
So nilikuwa nauliza kama hiyo ni sawa.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, tumpigie makofi. Nafikiri vile dada ameweka, wajua Sheng ni tofauti na vile unavyosema. Hapo vile unavyosema ni kwamba unatumia lugha mbili ili ueleweke. Na hiyo inakubalika. Bwana asifiwe. Manake hata mhubiri mwingine anahubiri anaanza na Kiswahili anachanganya Kizungu, lakini na akiwa yuko Central atachanganya na lugha ya huko ili watu waelewe. Si ni kweli? Kwa hivyo hiyo Sheng ni tofauti. Sheng ni lugha ya vijana ambayo hutumia vile ambavyo tumezungumzia. Kwa hivyo vile uliozungumza ukasema ni Sheng, ndio tumeizungumzia. Na Sheng kulingana na wale wamechangia si lugha ya muamini. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana wale wamechangia. Sio kwamba pastor anasema sio nini, kulingana wale wamechangia. Na mimi nataka nikubaliana na wao nikipata kupata maoni zaidi, manake tunataka sote tupate kujua ikiwa sio sawa ni kwa nini, na ndio kwa sababu tunapata michango hapa na pale. Kuna mtu alibeba mkono. Nani? Sorry kidogo. Ulikuwa umebeba mkono? Patie Shadrack pale nyuma. Nimekumbuka alikuwa amebeba mkono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naposoma Biblia inatuambia kwamba na Mkristo asiende kukaa kwa vikao vya mzaha. Nafikiria hii lugha ya vijana ni mizaha.
Amen.
Alafu nikienda kwa Kiswahili tunaambiwa kuhusu mambo ya Mombasa. Nafikiria mtu ambaye amesoma Biblia vizuri, tumepatiwa majina ya kumuita Mungu wetu. So mtu anaposoma I think hawezi badilisha jina.
Okay.
Na pengine mimi nimekaa Mombasa, kulingana vile wanaita jina ya Mungu kama vile tunaita.
Vile jinsi tunaita.
Yes. So ni hayo tu na Mungu awabariki.
Amen. Tumpigie makofi. Nafikiri huyu mpendwa amechangia vizuri kwamba kulingana vile nani amezungumzia, ukitumia lugha sanifu itaeleweka. Whether you are using English or you are using Swahili, itaeleweka kwa kila mtu. Si ni kweli? Lakini Sheng, umetoka kwa lugha sanifu umeingilia lugha nyingine isiyoeleweka na watu, lakini lugha ambayo jinsi vile tunavyochangia lugha ambayo ni ya ina siri yake vile tulivyoelezwa. Haya,
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kama kijana nimeamua nitaacha hiyo Sheng, sababu nikisoma from the book of Matthew chapter 12 verse 36 inasema, "But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment." Kwa hivyo kila word yenye tunaongea, hata kama labda Mungu wangu namuita Saja, mambo hiyo inamaanisha in the day of judgment nitapeana account ya hiyo mambo yenye nilikuwa nimeongea na itakuwa poa. So I think sio vizuri kuongea Sheng na hata nitarekebisha.
itakuwa sawa. Amen. Tumpigie makofi. Amen. Tumpigie makofi. Amen.
Wapendwa, mwingine, unajua wakati tunazungumza hapa, hata wengine tunaendelea kupata maneno kidogo kidogo vile yanatumika. Kumbe Mungu anaitwa majina mengi sana, sisi hatujui. Kwa hivyo anaweza muitia hapa na mimi hata sielewi. Na entertain huyu mtu na kumbe anazungumza vingine kuhusu Mungu na sielewi. Bwana asifiwe. Haya, nani mwingine? Tumemalizia? Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunakubaliana kwamba Sheng si sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka, okay, patia Pastor Richard hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Hata mimi nitakubaliana na nyinyi baadaye, lakini ningependa kusema hivi kwamba I think kitu yenye mimi nikiwa high school kuna kitu tulisoma inaitwa isimu jamii.
Okay.
Sijui kama kuna watu wamesoma hiyo kitu. Kuna, and it is examinable. Meaning watu wanafunzwa zile maneno ibuka. Maneno ambayo yanaibuka. Kwa mfano, nimesikia kuna mmoja wetu amesema kwamba kwanza inakuja na wakati. Inakuja na wakati. Kwa mfano ile lugha yenye mimi nilikuwa naongea nikiwa high school ambayo tulikuwa tunaita Sheng, ukilinganisha na ya saizi, it's very totally different.
Different, yeah.
It's totally different. Kwa hivyo naweza sema kwamba bado narudi pale mahali pa moderation na definition pia. It really matters a lot because ninapoongea, even the way nimeongea tu saizi nimeongea Sheng kulingana na vile mimi naelewa, kwa sababu ile yenye Lois ameeleza kutumia lugha tofauti. Kwa mfano naweza tumia Kiluhya na Kienglish to make you understand better. Nilikuwa naelewa kwamba hiyo ndio Sheng. Na ukiangalia definition ya English kwamba it's a mixture of language. Lakini nao hii kitu yenye watu wameleta, hata si vijana pia, ningependa tutoe hapo kwamba ni lugha ya vijana, kwa sababu vijana wako hapo wengi sana. Si lugha ya vijana, hata wazee wanaongea. Wameweka vitu zingine zenye mimi I can't call it even Sheng. Unapata they wana coil a word. Sasa kama word inaanza from right to left, wanaanza kuita from left to right. That is totally wrong for us. Lakini now if that is Sheng, then I want to agree that it is not right for a believer.
Okay. Amen.
Yes.
Tumpigie makofi. Now, nafikiri Pastor Richard alikuwa ametoka nje kidogo, tulizungumzia tukapata mchanganyiko wa lugha sio Sheng. Kwamba mchanganyiko wa lugha hutumika. Hizi ni lugha mbili sanifu zinaeleweka. Alafu mmoja akasema Kiswahili cha huko na Mombasa kweli zinatofautiana kwa matamshi na jinsi wameweka vile wanavyozungumzia, si ni kweli? Watu wa kila pahali wana vile ambavyo wanavyozungumza lugha, hata Kizungu cha hapa Afrika na cha Amerika, lakini tunaelewa is the same, same English, si ni kweli? Kwa hivyo hiyo sio Sheng. Sheng ni vile sasa umesema wanabadilisha maneno in a way isieleweke. Kama neno linaenda hivi, wanapindua, wanalianzia nyuma wakilileta mbele, ili mtu hawezi kulishikanisha haraka, na hiyo ndio Sheng. Alafu anatumia maneno yale ambayo watu wengine wasielewe, ni wao peke yao ambao watakaoelewa. Hiyo ndio Sheng, na ndio tunasema si sawa. Bwana asifiwe.
Definition ya Sheng ni mixed language.
Oh, ni mixed language.
What they are doing is a coded language, meaning they don't want anybody else to understand. So maybe unajua naweza enda mahali pengine nikemee Sheng na mtu pale mahali anajua kwamba Sheng ni mixture of language.
Amen.
So it gets.
Now nafikiri before tuende zaidi, tunazungumzia kulingana na mazingira yale ambayo tuko ndani. Praise the living God. Kulingana na mazingira yale tuko ndani, sio tu mixture ya language mbili ambazo ni sanifu. Tunapozungumzia Sheng, mara nyingi tumeichukua kwamba ni ile inayotumika na vijana, wameitwist in a way isieleweke.
Bwana asifiwe. So katika mazingira yetu hatuchukui Sheng kwamba ni ile mix ya two languages ambazo ni sanifu. Ni kwamba ni ile inayotumika na vijana ambayo wameitwist in a way isieleweke. So sisi hapo ndio mahali tunazungumzia. So judgment yetu kwa hiyo ni kwa msingi huo. Bwana asifiwe. Sio kwa hiyo definition ya dictionary, hapana. Bwana asifiwe. Mpatie Lois pale nyuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi nimeelewa Sheng ni mbaya, so nauliza, inamaanisha kama Mkristo jina kama kusema nataka mafuta ya so, yani Pastor, unajua so inamaanisha nini?
No, sio kwamba unaniuliza iwapo mimi najua utaendelea kutumia kwa sababu pastor anajua. Sisi tunataka kujua so inamaanisha nini?
Kwa sababu pastor, nimesikia imetumiwa ni hiyo majina yenye imekuwa coiled, watu wasielewe maana.
Ndivyo.
Sasa saa hii kama kila mtu hapa tunajua so, tunajua mbao, so hizo bado ni Sheng.
Unajua Sheng, vile ambavyo kulingana mazingira vile tumezungumzia ni lugha ambazo hutumika na vijana katika mtaani. Kuna lugha ya mtaa ambapo wanatumia neno kama vile umesema so sijui nini na zingine, si ni kweli? Lakini kama ndio tunaulizana kama Mkristo ni sawa kutumia, hata kama mchungaji anaelewa inamaanisha nini, ni sawa kutumia lugha kama hiyo? Sawa sawa. Hebu tumpigie Lois makofi. Wapendwa, tunahitaji hivi, ndio tuendelee kujifundisha. Tusipojua haya mambo tutakaa kama watu wasioamini. Umesema?
Pastor Lois ameuliza kama unajua so.
Eh? Sijui, unajua hajatufafanuliwa. Kwa kweli sijui, wajua yeye ameniuliza sasa nashindwa so ni nini na hajatuambia ni nini. Okay.
Kwa mchango wangu Pastor, naweza changia niseme kama Mkristo tunafaa sana kuavoid Sheng.
Weka microphone karibu.
Kuavoid hiyo Sheng.
Kuavoid
Sababu tumeambiwa kama Christians we be imitators of God. So tukileta hizo tunatumia Sheng maybe kutoa mtu mwingine kwa conversation ama maybe kutenga huyo mwingine asipate, kumaanisha maybe amuongei kitu positive kuhusu huyo mtu. Na ndio hiyo yenye Farao ametuambia hizo ni idle words.
Yeah.
So mimi naweza sema pangu Sio sawa.
si sawa. Yeah.
Lakini pia kuna penye umesema ati Sheng ni kubadilisha maneno kutoka huku mwisho unakuja huku.
Ni sehemu wewe vile umesema imekuwa twisted ili isieleweke. Kwa hivyo kuna yale maneno wamebadilisha, badala ya kuenda hivi wanaanza mwisho wakikuja upande mwingine.
Ingawaje kuna maneno zingine ziko bado kwa hiyo Sheng lakini hazijaanza huku.
Ndivyo.
Okay.
Ni hivyo, ni hivyo. Kuna maneno zingine ziko straight lakini vile tu wamefanya wasieleweke. Umeelewa? Na hivyo ndio tunaulizana ni sawa kutumika na Mkristo? Hapo ndio mahali tuko. Kwa hivyo tukikubaliana sote si sawa, ni hivyo. Manake hivyo ndio vile Roho wa Mungu anavyotufunulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si vizuri kuendelea na kitu ambacho Roho Mungu anakataa. Anatuonyesha hii si sawa na si tunaendelea ndani. Kwa hivyo yule ambaye hata anasema so hajatuambia ni nini, hata mwenyewe vile amejua haifai, haifai hata endelee kutumia. Bwana asifiwe. Amen. Nani mwingine pendwa? Eh? Okay. Oh, patia mama microphone.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua Sheng ilianza ikiwa polite. Ile Pastor Richard amesema it was a mixture of Swahili English. Lakini with time, unajua vile Biblia inasema patia shetani nafasi na ataitumia vizuri.
So Sheng imeenda ikikuwa graduated, ina graduate, ina graduate. Sai we have songs za Kisheng. Mshaona hizo manyimbo? Zinaitwa aje? Zinaitwa aje? Msijifanye hamjui. Si reggae, gengetone. Mmeshasikia gengetone? Hizo manyimbo unajua they are from the pit of hell. Hizo nyimbo zimetoka kuzimu kwenyewe. Tafuta kujua hiyo gengetone imetoka wapi. Because tuliruhusu vijana wakaingia ndani, wakaingia ndani, shetani aka advance. Sasa akawapatia maneno zaidi na zaidi from the pit of hell.
Amen.
Unaona?
Amen.
So Sheng is not good. It is demonic.
Amen.
Tuachane nayo.
Amen. Mpigie makofi. Nafikiri mama vile amezungumzia, nimekumbuka. Sheng ikianza walikuwa ni mixture, wanachanganya lugha mbili sanifu. Lakini vile imeendelea ikigraduate, sasa imebadilika, si zile lugha zinaeleweka, bali wameweka maneno mengine yasiyopatikana kwa lugha nyingine ambayo ni sanifu. Bwana asifiwe. Kwa mfano kama vile wanabadilisha maneno, badala ya kuanza mwanzo wanaanzia mwisho wakimalizia mahali linaanzia. Wanabadilisha kila kitu. Kwa hivyo ikianza, ilianza mix ya two official languages, lakini sasa imebadilishwa, wameweka vitu vingi whereby sasa haiko kwa msingi wa lugha mbili ambazo zinachanganywa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unatumia neno lolote ambalo sio sanifu, wewe kama Mkristo is not right. Bwana asifiwe. Si sawa. Na hivyo ndio kumaanisha kwamba Bwana anatarajia tubadilika siku baada ya siku. Na wewe ubadiliki, huachi hiyo so, hauachi hii nyingine, unaendelea kutumia hizi, unaendelea kutumia hizo zingine, ziko mingi sana. Hata hapa tukianza tu kufungua mazungumzo utasikia hapa Sheng mingi sana. Hata kujieleza, nimesikia wengine wakichanganya, wakitumia wakati wanazungumza anaingiza neno fulani ambalo inatakana we sieve those words, tuziondoe. Bwana asifiwe. Ili tubaki na lugha, uzungumze mtu ambaye hata mtu akikusikiza anasikia unazungumza lugha sanifu, unazungumza kama mtu ambaye unajielewa, mtu usiokuwa na ujanja, mtu ambaye sio mtaani, mtu ambaye anajielewa, because wewe you are a child of God, you are a special chosen of God. Bwana asifiwe. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine wa kuchangia kwa hilo? Tumalizie hapo. Kwa hivyo okay. Oh. Cameraman amejua tumwangalie.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mi ningependa kuuliza pastor, kuna hii situation nyingine unapata mtu anaongea Kiswahili na English, kuna mwenye anaweza mix, kama kuna mwenye anaweza ongea English na Kiswahili amemix, but sasa unapata kuna mwingine anaweza sema kama kukuja, kama niseme Lois na Willy wamekuja, sasa mimi niseme Lois na Willy wamekam. So hiyo ningependa kuuliza kama inaweza kuwa iko sawa ama yenye iko sawa tu ni ile unasema word moja full, ukitaka useme moja full ya Kiswahili alafu hiyo next ikuwe ya Kizungu, ama tunaweza mix word moja ikuwe Kiswahili na English.
Okay. Okay. Tumpigie makofi. Amen. Ameuliza vizuri sana. Kuna maneno mengine yanatoka kwa lugha mbili ambazo ni sanifu, lakini vile wewe umeamua usitumie hii, inaeleweka vizuri, unajua unaweza malizia, lakini umeamua kusema wamekamu ama wanakamu. Hiyo ndio itatufanya tufikirie ni nini inaendelea ndani into your mind. Tutajua kuna something wrong ina happen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna mahali mtu anaweza changanyishia lugha, si ni kweli? Na kuna mahali pengine ukichanganya tunajua kuna something, kale kapepo kengine kanamkoroga huyu mtu, na tusipomsaidia mapema atapotea. Bwana asifiwe. Unajua katika uungu, katika wokovu hautaki ujanja.
Uweke hali za ujanja ujanja na kuonyesha hali fulani ambazo